Takbir! Elimu oye! Mheshimiwa Ayub Mohamed, Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja, ndugu elimu, walimu wetu wote hii ya hapa Kidoti Bwereu,
Ile wireless ile inakuwa nini?
Wanafunzi, baba na kina mama, wazazi na walezi, wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote na mimi hii tumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu kwa kutujalia uhai na uzima, ikiwa ni pamoja na usalama na amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuzidishie mambo haya, maana bila amani na utulivu, Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wetu hawa, ndugu zetu, wajukuu zetu hawataweza kusoma au kufanya shughuli zao vizuri pamoja na sisi wazazi wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuzidishie amani na utulivu ili tuweze kushikamana katika kutekeleza majukumu yetu haya ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikushukuru na wewe binafsi kukubali kwako kuwa mgeni rasmi hii tarehe 9 hii ya tathmini ya maendeleo ya shule hii pamoja na madrasa, kukubali kutenga muda wako na bila ya kujali kuwa sasa wewe ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja, kuja kujumuika na ndugu zako na wanao Kidoti Bwereu rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimesimama hapa kwa lengo la kuja kukukaribisha wewe ambaye kwa leo hii ndiye mwenye shughuli hii na sio ya kwangu mimi mstahiki meya. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii inafanyika ndani ya wilaya yangu, wilaya ya Kaskazini A, na ndio maana wanakamati wakataka nikukaribishe. Sasa na mimi haitakuwa busara nisiache japo alama. Kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi, niwapongeze sana walimu wa kituo hichi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya siku hadi siku. Takbir! Mheshimiwa Ayubu, mimi sitajibu na maneno, lakini hapa kazi ya kutafuta elimu na kazi ya kutafuta ilmu hapa Mheshimiwa Ayubu inafanywa kwa takwa, haina ghilba. Walimu hapa wanajitoa, lakini na wanafunzi wanajitolea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikwambie tu kwamba mimi nikipita kuelekea huku kaskazi, hata kama gari yangu nimepakia watu wengine na kuwa na wanafunzi na wachukua, kwa sababu nawaona jitihada yao, muda wao wanaotoka majumbani, hakuna anayechelewa kufika shuleni. Kwa hili walimu, hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesikia hapa kwamba leo kumefanywa harambee na wenzangu mliotangulia, waliotangulia wameshachangia. Sasa mimi sijui Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nianzie wapi, kwa sababu nimemsikia afisa elimu wa wilaya kwamba si vyema kutoa ahadi, lakini ni vyema kusema ule ukweli wake mtu na alichonacho na kutekeleza. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niunge mkono katika jitihada hiyo, lakini mimi nitatoa ahadi kwa sababu kwa nilivyo Na shughuli zangu sasa za umea, lazima mambo yangu yaende mwezi hadi mwezi. Lakini niseme tu kwamba katika kuunga mkono jitihada za maendeleo ya shule hii, basi nami katika ujenzi huu changia matofali 500.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia nitachangia na mifuko 10 ya saruji. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa kuwa wenzangu wengi wametoa leo ahadi zao au michangio yao, sasa na mimi niseme kwamba haya niliyoyasema mawili nitayatoa tarehe 28 mwezi huu tukijaliwa. Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi, ili na mimi nipate fadhila za leo kwa leo, basi pia na leo hapa nilipo nitachangia 50,000 hapa hapa.
Takbir.
Allahu Akbar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo niseme tu kwamba naunga mkono shughuli zote za madrasa hii pamoja na shule yetu hii inayowasomesha watoto wetu kwa maendeleo makubwa ambayo mnayoonyesha wanafunzi na walimu. Sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia manispaa, Baraza la Manispaa Wilaya Kaskazini A, na sisi hata nyuma kuanzia mpango wa bajeti mwakani tutaanza kuweka bajeti yetu ya vituo hivi vya private sector, hususan katika maeneo haya ya elimu na elimu. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo nikushukuru na kwa mara nyingine kwa kushiriki shughuli hii leo, kuja kushirikiana na wazee wetu hawa, walimu wetu pamoja na wazazi wenzetu kuja kuunga mkono jitihada zao. Sasa niseme kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Ayubu, na kuomba uzungumze na hadhara hii na yale yote Mheshimiwa mema uliyokuja nayo, karibu tuletee katika shule yetu hii.